Mimi naomba niwapongeze wilaya ya Temeke chini ya CDE Slim Hamisi. Huyu sasa wenzake pia wanampiga piga, wanamwambiaga huyu mtoto wa kulia wa mwenyekiti wa mkoa, lakini naomba niseme mfano hai tu mlezi. Ukiwa na watoto watano, wawili, wanne, mmoja hata 10, ukawapeleka shule, mtoto wako anayefanya vizuri utampenda, lakini utawapa usawa watoto wako ili wapeane encouragement, wapeane moyo. Lakini anayefanya vizuri siku zote anapendwa. Kwa hiyo kwa kweli Slim anafanya vizuri ndani ya Temeke. Ni mwenyekiti aliyekaa kwa muda wa takriban mwaka mmoja na nusu bila ya kuwa na katibu, na shughuli za wilaya ya Temeke zilikuwa hampoi na hamjawahi kuona. Hongereni sana kamati ya utekelezaji ya wilaya chini ya mwenyekiti wenu. Lakini pia mimi nimekuja kwenye mabaraza ya wilaya ya Temeke nafikiri kama matatu manne hivi, kwa sio mgeni kwenu. Nimpongeze kwa nafasi ya kipekee katibu, bingwa sana, hongera sana katibu. Nimekuja nimewaona mmependeza, lakini bahati nzuri mimi huwa nateta teta sana na mwenyekiti wenu, na kama tujaongea siku mbili tutaongea, yani kama sio kila siku tumepeshana na muda, tutaongea baada ya siku mbili. Kwa hiyo mimi taarifa za Temeke nazo zote kupitia mwenyekiti wenu, kwa sababu haipiti wiki lazima tuongee aidha mara 5 ama mara 7 zote za wiki hiyo, na tukiongea lisali moja masaa mawili. Nilikuwa najua baraza hili linakwenda kutokeaje. Kwa hakika kwanza mmependeza, lakini pili, maandalizi ya baraza la kikanuni yaliyofanyika yamefanyika kitendaji. Kwa hivyo nimpe pongezi mtendaji. Huyu ni mtendaji mpya. Taarifa mlizokuwa nazo humu hakuwepo bwana huyu, huyu hana mwezi, si ndivyo? Mwezi haujatimia. Lakini kama mtu unamwona kila siku unamwona kama amekuja muda mrefu, nyumbani kwako unaona anakula kula tu, si ndivyo? Lakini huyu bwana ana mwezi. Pamoja na yote, maandalizi ya baraza la kikanuni, taarifa ya mikutano iliyopita iko well documented, imehifadhiwa vizuri. Hizi mbwembwe nyingine hizi za Slimu hizi, nazijua baraza kuu umepewa makalabrasha wilaya. Hili ukienda ukatoka ukabeba, umepanda basi, jirani yako pembeni ya basi ulokaa naye akaona baraza la kikanuni la Temeke, logo ya CCM na wazazi, ndugu yangu, anaonekana hao watu wamejipanga, na hata tukishinda tumeshinda kwa haraka. Kwa niwapongeze, maandalizi ya kikao hiki ni kizuri. Mlezi nimpongeze sana. Maana halisi ya kuwa mlezi ni kulea, kubeba madhaifu yao, lakini kubeba strength yao, nguvu yao. Wazazi wilaya ya Temeke haijaongoza katika mkoa wa Dar es Salaam, imeongoza kitaifa katika usajili. Hongereni sana sana sana. Jana mlezi na mwenyekiti tulikuwa na kikao na mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenezi wa mkoa, mwenezi wa taifa CPA Amos Makalla katika viwanja vya Matobo, kamati za siasa za wilaya zote 5 na kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam tulikuwepo pale, akatufunda na tukapeana mikakati ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na chaguzi zijazo, chaguzi kuu mwakani. Na katika moja ya maneno aliongea mwenezi wetu wa taifa akasema, na nukuu, kila tukiingia katika kikao cha secretariat ya taifa, wao ukumbi wao una screen maalum, na ile screen inaonyesha usajili wa kila siku wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika pembezoni mwa Tanzania, katika kila kona ya nchi hii wanaona. Lakini katika kipindi cha miezi miwili kama si mitatu, jumuiya ya wazazi imekuwa ikiongoza kwa usajili kuliko jumuiya zozote Mpaka sasa hivi ni mkoa wa Dar es Salaam. Wilaya inaongoza kwa usajili mpaka sasa hivi Temeke. Kata inaongoza kwa usajili mpaka sasa hivi ni Chamazi. Na ndio maana wazazi Dar es Salaam Super Cup tuliwapa tuzo wilaya kwa kuongoza kwenye usajili, lakini tuliwapa tuzo kata ya Chamazi kwa kuongoza kwenye usajili. Wakati naingia madarakani na uongozi wote wa mkoa tulioingia madarakani, ajenda yetu kuu zilikuwa tatu. Moja, kuifanya jumuiya ya wazazi kuwa jumuiya ya wazazi na si jumuiya ya wazee. Narudia, kuifanya jumuiya ya wazazi kuwa jumuiya ya wazazi na si jumuiya ya wazee. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mzuri sana wa mgawanyiko wa mambo haya. Kuna jumuiya ya akina mama ambayo unaingia kule ukiwa na jinsia ya kike. Jumuiya ya vijana ambayo ina ukomo wa umri. Jumuiya ya wazazi inaanza umri wa miaka 18 mpaka mwisho wako, ukiwa na miaka 200. Sasa zamani huko jumuiya ya wazazi ilikuwa inaonekana tofauti kidogo. Mimi naelewa Chama cha Mapinduzi kina mabaraza ya wazee kila kata. Natambua uwepo wa wazee wetu wa wilaya. Wazee wangu, shikamoo. Maana ya kuwa na baraza la wazee katika kata ni kupokea busara, hekima, muongozo, dua, lakini pia wao wana ujuzi. Wengi wao hawa wametoka katika nafasi za chama, wamekwenda pale kuangalia. Na baraza la wazee la kata liko la wilaya, liko la mkoa na liko la taifa. Kwa kuna viongozi wetu wa kitaifa wengine wako kwenye baraza la wazee kitaifa kutoa hekima na muongozo. Jumuiya ya wazazi ina majukumu matano kikanuni. Maana yake ni wazazi mna jukumu la kusimamia mambo hayo matano: elimu, afya, mazingira, malezi na utamaduni. Sasa nilipoingia madarakani kulikuwa na hali ya kustaafu katika jumuiya ya wazazi, lakini uongozi wetu wa taifa, katibu wa wilaya hii alikuwa naibu katibu mkuu wa taifa wa jumuiya ya wazazi, kijana huyu, na alikuwa anamshamsha, kaja wilaya hii zaidi ya mara nne, mimi mwenyewe nilikuja naye, tulienda katika graduation ya furaha pale. Leo mmepata bahati, naibu katibu mkuu mstaafu ndio katibu wa CCM ndani ya wilaya yenu, anawalea katika miongozo miwili, kama mlezi, lakini kama mtu anayejua jumuiya ndani nje. Ndani ya miaka 2.5 jumuiya ya wazazi sivyo tulivyoikuta. Na nitoe pongezi za dhati kwenu. Mkoa hatuna wanachama, wilaya hauna wanachama, wanachama wako kwenu, kata na matawi. Mmefanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Mmewekeza katika mahusiano, mahusiano ya chama na jumuiya zake ngazi ya wilaya hayahitaji tochi, tunayaona. Mahusiano ya chama na jumuiya katika ngazi ya kata 80% kwa 20 ni mazuri. Sasa katika kipindi tulichokuwepo sasa hivi hatuhitaji ya 80 kwa 20, tunahitaji 100% ya mahusiano ya jumuiya za chama na chama, kwa maana tunakwenda kwenye uchaguzi. Jumuiya za chama ziko pale kusaidia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinafanya kazi yake kwa mujibu wa kanuni na katiba. Na jambo ni moja tu kwa sasa hivi, kushika dola. Sasa ni wajibu wenu. Nimeona hapa katika makabrasha yenu mmeongelea mkakati wa jumuiya kuelekea katika chaguzi. Zimetengenezwa timu hapa, kamati za utekelezaji safu zenu, lakini pia vile vile kwenda kutengeneza timu ushindi katika matawi yenu. Na ambao mna matawi 187.
Kisha katika daftari la wakazi watu 100. Si makaratasi mnayo hapo eh? Mmesoma kipengele hiko eh? Kila mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya tawi kuhamasisha kuingiza wanachama 100. Nini maana yake? Katika wanachama wa kamati za utekelezaji wanachama wa viongozi 11 mara 100 ni wale watu 1,100 katika ngazi ya tawi kutoka kwenye kamati ya utekelezaji ya wazazi. Mara matawi 187 ni wanachama 205,700 ambao bila kupepesa macho, sisi jumuiya ya wazazi, hilo ndio jukumu letu la kwanza, kwa sababu wanachama wa jumuiya ya wazazi wa wilaya ya Temeke ni 154,000. Kwa tukichukua jukumu hilo kubadilisha wanachama wetu wote wa jumuiya ya wazazi, kuhakikisha wanajiandikisha katika daftari hili, mimi nina uhakika 100% hii mitaa 142 tunaichukua. Narudia tena, nina uhakika mitaa 142 tutaichukua, kwa sababu jumuiya ya wazazi mtakuwa mmetimiza jukumu lenu kuisaidia Chama cha Mapinduzi kukamata dola. Hili sasa hivi si jambo la kubembelezana. Yaani mimi pamoja na mambo yote safari hii hautanisikia naongelea sana mambo ya malezi, mambo ya nitaongelea uchaguzi tu, kwa sababu ndiko